Nasema kitu kimoja, kuna watumishi ambao Mungu aliwaita katika mwili wa Kristo Tanzania, lakini leo wanapita mahali pagumu. Wengine walikoseshwa na maajenti washirika wakaenda, na wengine walikosea wao wenyewe kwa sababu walifundisha mafundisho kwenye madhabahu ambayo Mungu hakuwapa. Hiyo ndio sumu. Kama Mungu hajakupa mafundisho, nataka nikwambie ndio mwanzo wa anguko lako. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 60 na ule mstari wa 7, watapanda madhabahuni pangu kwa kibali changu. Hawezi kupanda kwenye madhabahu hata kama wewe ni askofu, mtume, mwalimu, mwinjilisti, bila ujumbe wa Mungu. Kama Mungu hajakupa neno, kama hajakupa, usitafute maandiko. Mtafute Mungu akupe ujumbe. Mtafute akupe ujumbe. Kama hajakupa ujumbe, sikiliza nikwambie njia ya faida. Mwabuduni Mungu katika roho na kweli. Msifuni yeye, imba tenzi za rohoni. Mungu atashuka, atahudumia watu. Hivyo saa ingine ni vipimo vya watumishi walioitwa ili wasikosee. Mwenye wanadamu ni Mungu. Sema wenye wanadamu ni Mungu. Na Mungu ananiambia watumishi hao wanaonisikiliza mahali popote duniani, ambao makosa yao wanajiuliza na wanapita mahali pagumu, makanisa yamesambaratisha, wamebaki kulaumu, wamebaki wanasema hivi, haijalishi hata tukienda mbinguni na watu wawili nitatoa hesabu. Uliitiwa hivyo? Hiyo ni roho ya kukata tamaa. Mbona ulipoitwa ulikuwa na vision kubwa? Mbona ndani yako ilikuwa kitu kinawaka moto kama Apollo? Namkumbuka Apollo aliitwa kwenye Biblia, moyo wake ulikuwa unawaka moto akihubiri Injili. Kosa Mungu ananiambia, ukiacha wale maajenti ambao, lakini watumishi wa kweli walisikia sauti ya Mungu, makosa yao ni hayo. Walipanda madhabahuni saa nyingine ili wasionekane Mungu hajasema, wanafundisha maandiko matakatifu. Maandiko yanaua, Roho anahuisha. Kama Mungu hajakupa ujumbe, madhabahu sio ya kwako, wala wewe hujajiajiri. Mwambie hukunipa ujumbe mpaka nafika madhabahuni sijapata ujumbe. Cha nini cha kufanya? Liambie kanisa la Kristo chini ya vipawa vya Mungu waimbe na kuabudu, watangulize wana wa Asafu mbele, waimbe na kumuita Mungu, alafu watu waombe na wengine waimbe zaburi. Kutoka hapo Mungu atasema nimehakiki, ulikuwa unanisubiri mimi, ulikuwa unanisubiri mimi na kupandisha kiwango. Kutoka hapo mtumishi utakuwa na kiwango cha ajabu sana, maana hutayazoea madhabahu. Sema amina wewe.